Kutusikiliza na kupokea elimu ya usalama barabarani. Tumekuwa tukitoa elimu mara kwa mara kuhusiana na usalama barabarani ili waweze kujiepusha na ajali ambazo zimekuwa zinatokea mara kwa mara. Tumewaelimisha kuhusiana na wrong parking, wasipaki ovyo ovyo barabarani vyombo vyao, lakini kwa wale wa bodaboda wavae kofia ngumu, lakini pia waweze kusimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu na kuwapa heshima zao, kuwapa kipaumbele watumiaji wavukaji kwa miguu ili waweze kwenda salama. Lakini pia tumewasihi sana hawa wenzetu bodaboda na bajaji kwenda mwendo wa kistaarabu, kwenda mwendo ambao unatakiwa kwa mujibu wa sheria, wasiende mwendo wa kasi. Kuna baadhi yao wanakwenda mwendo wa kasi sana ambao ulikuwa ni hatarishi kwa maisha yao, lakini pia na kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo tunawasihi sana, tunaendelea kuwasihi wasimame kwa mujibu wa sheria, waende ule mwendo ambao sheria inataka, na kwa kufanya hivyo ajali za barabarani zitapungua au kama sio kuzimaliza kabisa.
Muda wote unapoendesha chombo chako hiki unakuwa na leseni, unapakia abiria kulingana na uwezo wa chombo hiki. Sio watu wengine pale Dodoma walikuwa wamepakia pikipiki kule nyuma abiria wanne, hapa mbele tena wamepakia wanne, alafu dereva ametokeza nje, si ndio? Hiyo tabia hatupendi kuiona, dereva anaendesha bajaji mwenyewe yuko nje, alafu mwili uko ndani, si ndio? Hiyo hatuhitaji. Kama unahitaji pikipiki kubeba watu wengi, waambie watengeneza pikipiki waweke trailer huku nyuma, iwe inavuta mwenzake, si ndio? Lakini kule ndani kule nyuma watu watatu, na wewe hapa mbele peke yako, utatembea vizuri, chombo chako kitakaa kwa muda mrefu, mafuta yatatumika kidogo, na spare zako hazitaisha mara kwa mara. Tumeona madereva bajaji. Ndio. Kitu cha pili ni kuzingatia sheria za usalama barabarani. Kule Dar es Salaam wanaitwa wazee wa U-turn. Bajaji wazee wa nini? U-turn. Au pale Mwanza wanaitwa wazee wa kuchora, si ndio? Kwamba yeye muda wote yeye akageuka nako toka, na mwisho wa siku akasababisha ajali. Tuache U-turn ya ghafla na tuache kuchora barabarani, si ndio? Hakikisha kama unataka kugeuka unaruhusiwa eneo hilo kugeuka, na umeangalia seti mira zako zote, uko salama. Hiyo ni eneo salama la kuweza kugeuka na kumfuata abiria yako ambaye umemwacha. Tumeona ujazaji ambao unazidi uwezo wa chombo uachwe, U-turn au kugeuka ghafla inajaa iachwe, lakini mwisho wa siku muda wote tembea na leseni kama nini? Kama tai yako. Ukiuza leseni hii hapa, utagombana na askari wa usalama barabarani. Tumeona bodi ni mwili wako, si ndio? Mwili wa dereva bodaboda ndio bodi ya pikipiki, na ndio maana tumeweka sheria kila dereva bodaboda avae nini? Kofia ngumu, tunaita helmet for life. Helmet ndio itaokoa maisha ya bodaboda mwenyewe na abiria aliyompakia. Kwa hiyo muda wote zingatia kuvaa helmet au kofia ngumu. Muda wote epuka kupakia abiria zaidi ya mmoja, maarufu kwa jina la mshikaki. Lakini kama tulivyoambia bajaji, leseni iwe kama nini? Kama tai, na bodaboda hakikisha kwamba iko na bima muda wote. Kwa kufanya hivyo hautagombana na askari wa usalama barabarani. Lakini kitendo cha kupakia abiria wengi, tena watoto wadogo wenye umri wa miaka chini ya miaka 9, hicho hata siku moja hatukubaliani nacho. Wote tunafahamu hakuna helmet ya mtoto mpaka sasa hivi, si ndio? Viwanda vimeshindwa kubuni na kutengeneza helmet ya mtoto mdogo, haipo. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba watoto hata siku moja wapaki kwenye bodaboda, kwa sababu hatuna helmet. Lakini pia huwa miguu yao haifiki kwenye stand. Ile stand ya bodaboda inasaidia kubalance abiria kukaa vizuri. Kwa kama Afriki ukipita kwenye tuta anaweza karushwa na akadondoka. Wote si wengi wetu tuna watoto. Unajua ile muda wa asubuhi mtoto akiamshwa saa 10, ikifika saa 12 ameanza kusinzia. Kwa hiyo unapomweka hapa nyuma unampeleka anapata usingizi na mwisho wa siku anaweza akadondoka. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodaboda Tarime Rorya wafikishie ujumbe vijana wa bodaboda. Na tumeona hapa nyingi zimekamatwa kwenye operation hii. Tutaendelea na operation ya bodaboda ambao wanakiuka sheria, na kuna wengine wasafirisha majani ambao hayaruhusiwi, si ndio? Kwa hiyo moshi unaona anatoa kabisa pedo ya breki, eti bodaboda inatolewa breki kabisa, alafu anaanza kusafirisha majani ambayo hayaruhusiwi. Huo moto wake anaujua Mungu mwenyewe, si ndio? Na kwamba yeye kusimama labda si kwa namna gani, si ndio? Tuache kusafirisha majani ambayo hayaruhusiwi, yawe makavu au mabichi, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tunawataka watu wa bodaboda. Lakini hakikisheni pia hamjihusishi na vitendo vingine vya uhalifu. Kuna baadhi yenu wanatuhumiwa kuwapa mimba za utotoni wale wanafunzi wanaowapeleka shuleni.
Kifungo cha chini kwa kubaka ni miaka mingapi? 30. Hicho ndo cha chini, lakini wenyewe sheria inataka kufungwa maisha. Na kama ni watatu tutakufunga maisha mara ngapi? Yaani wakaa gerezani, maisha ya kwanza yanaisha, unafungwa tena ya pili yanaisha, mpaka ya tatu, si ndio? Sijui ni lini. Kwa hiyo tujiepushe na kujihusisha na uhalifu aina yoyote, na pia na kuhusika na uhalifu. Wazi
Wazi. Kwa majina naitwa Juma Joseph Nyamwanga, ni mwenyekiti wa waendesha bajaji wilaya ya Tarime. Niseme nipende kuwashukuru, nimshukuru kamanda kwa kututembelea huku na kutupa elimu mbalimbali ya usalama barabarani, japo tunaifuata, lakini tuna changamoto kidogo ambayo lazima tuizungumze kidogo.
ndio
Afadhali mko wote makamanda wote, huenda mtatusaidia kwa haraka haraka. Changamoto tulizonazo sisi ni upande wa uegeshaji katika ushushaji. Tutaendelea kushirikiana na kamanda hapa ili tuweze kupata maeneo hayo.
Shirikiano
Wengine napo ni haya watudhibitie haya malori makubwa. Malori makubwa huwa tuseme kwamba wanafanya ni makusudi, kwa sababu wao wanakimbia sana, alafu baadaye wanasingizia kwamba breki umekata, lakini unakuta wenyewe wamekimbiza spidi sana kutoka juu. Kwa hiyo malori haya ndio yanatupa changamoto sana, barabara yetu ni finyu, ni hatari sana.
ni hatari, ni hatari.
Pengine ni malori ya mchanga yapo, wawape elimu. Sio sisi wenyewe bajaji tupewe elimu, lakini hata hao wanaendesha malori makubwa wapewe elimu kubwa zaidi kuliko hata sisi, kwa sababu wao wanakimbia mno hapa mjini kati.
Sawa.
Pengine napo na kingine na kingine na pengine ni magari ya nani ya TANESCO. Tulishawahi kuyazungumzia kwamba na ni changamoto katika wilaya yetu hapa. Wanakimbia spidi sana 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 sana, wako spidi mno, wako rafu, ili ukienda kumuuliza na kwambia na wai sijui wapi sijui wapi katika, lakini unakuta hamna dharura hana, lakini anaenda kukaa pale lebu.
Dharura.
Kwa hiyo wako spidi sana. Haya ni vitu vitatu ambavyo tunavilalamikia.
Okay, malori ya mchanga baadhi ya taasisi ikiwemo TANESCO.
Yaani na sisi TANESCO shida kabisa. TANESCO malori haya yanatusumbua.
Okay.
Kwa hizo ndio changamoto tulizonazo.
Okay, nakushukuru sana Juma. Tumpigie makofi Juma.
Asante.
Ndio anakotokea huko, tuweke tochi hapo, si ndio? Na hiyo highway tuweke tochi, na hatuna simile kwenye mwendo kasi hata siku moja, na hata kama anaenda polepole, lakini mwendo hatari au madereva wa malori makubwa lazima tuwachukulie hatua, na pia wakague leseni zao, kwa sababu wengine huenda wanaendesha lakini hawana leseni, ndio maana hajui yani makazi ya watu. Hapa kuna vyombo vingi, barabara ni ndogo na vitu vingine kama hivyo. Maeneo ya kuegesha tuzungumza na wenzenu pale kwamba ile stendi ni halmashauri, watakaa sisi jeshi la polisi, halmashauri ya wilaya Tarime, lakini alkadhalika na wenzetu wa LATRA, tuone ni wapi mtashushia abiria wenu mnapopeleka stendi, au ni wapi pa kupaki vyombo vyenu ili abiria aweze kuwafuata na kwenda kupata huduma yenu, si ndio? Nafikiri inaweza likafanyika.
Kwa majina naitwa Juma Lange, mwenyekiti wa waendesha pikipiki wilaya ya Tarime. Kwanza kabisa nitangulie shukrani kwa kamanda, nimepokea maelekezo, nitayafanyia kazi, nitashirikisha viongozi wenzangu, tutalifanyia kazi, lakini nisisite kutoa shukrani kwa mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu amekuwa akitufundishia vijana wetu, kwa sababu Watanzania wanachohitaji ni elimu. Naamini hilo kwamba lazima watu wasome, wapate elimu, wafahamu sheria za barabarani. Kwa hiyo mwenyekiti, nakushukuru sana, kwanza kuwa na shule karibu na eneo husika. Shule yako iko karibu sana na ofisi ya TRA, kiasi kwamba anapotoka shuleni kusoma anaiona TRA iko hapo, na bahati nzuri imetuhakikishia kwamba leseni sasa tunapata kwa kuanzia sasa hadi hapa hapa Tarime. Ile mizunguko ya Musoma imeisha. Lakini pia Afande RTO, nakushukuru sana kwa mikutano yako ya mara kwa mara kuelimisha bodaboda Tarime. Nawashukuru sana viongozi wetu. Kamanda, nikuhakikishie kwamba makamanda ulionayo kwenye wilaya ya Tarime wanashirikiana na makundi haya vizuri na ipasavyo, na wamekuwa wakitupa elimu mara kwa mara, na ndio maana unaona hata leo walipopiga simu tu kwamba sisi tufike hapa kwa ajili ya kukusikiliza, tumempa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi vizuri. Jeshi la polisi kwa Tarime tuko vizuri na wao, bodaboda pamoja na waendesha bajaji. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wale viongozi ambao wanateuliwa kuja Tarime, tunashukuru sana, ni viongozi ambao wana weledi na wanatambua haya makundi. Lakini nisiishie hapo tu, nitambue serikali ya Jamhuri ya Muungano kutambua makundi haya kuwa makundi rasmi ya bodaboda pamoja na bajaji, kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana siku za nyuma, tulikuwa tukimuona askari tunaona kama ni adui, lakini kwa sasa ndio tunasogeleana kiasi hiki. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na niwaombe tu madereva wenzangu kwamba haya tuyazingatie, na viongozi wangu waendesha bajaji niwashukuru sana kwa jinsi mlivyounganisha umoja huu na unaendelea, na kuomba mwenyekiti waendesha bajaji, endelea hapo hapo uliposhikilia, ongeza kidogo.